Miaka mingi iliyopita, katika mji mkuu wa Dodoma, aliishi kijana mtanashati sana aitwaye Kano. Kano alikuwa kijana tajiri aliyekuwa akifurahia maisha bila mipaka. Pesa kwake hazikuwa tatizo na wanawake walikuwa sehemu ya burudani yake. Alizoea kucheza na hisia zao, kuwashawishi kwa maisha ya kifahari na kisha kuwaacha pindi tu alipochoka nao. Alikuwa na kila kitu alichotaka: fedha, marafiki wa hovyo na uhuru wa kufanya anachojisikia. Lakini dunia ni duara na siku moja uhalisia ulimjia kwa kasi ambayo hakutarajia. Kano alipokea habari ambayo ilimshitua. Wasichana wawili aliokuwa akitoka nao, Carolina na Stella, walikuwa wajawazito. Na la kushangaza zaidi, walikuwa marafiki wa karibu. Hali hiyo ilimchanganya. Alipowakumbuka jinsi walivyokuwa wakicheka pamoja, wakibadilishana nguo na hata kumjadili yeye kwa utani, alijiuliza ni vipi sasa wangekabiliana na ukweli huu mchungu. Lakini wakati huo, jambo la kushangaza lilitokea. Stella, ambaye alikuwa yatima na aliyeishi kwa mjomba wake, alifukuzwa nyumbani baada ya kugundulika kuwa mjamzito. Hana pa kwenda, hana mtu wa kumtegemea. Na wapi pa kukimbilia zaidi ya kwa baba wa mtoto wake? Stella alibeba virago vyake na kwenda kwa Kano. Siku chache baadaye, Carolina naye alipata taarifa kuwa Stella anaishi na Kano. Hasira zilimpanda. Hili lilikuwa ni jambo la kushtua kwake. Rafiki yake wa zamani sasa alikuwa akiishi na mpenzi wao wa zamani. Bila kufikiria mara mbili, Carolina naye alifunga virago na kuhamia kwa Kano. Kano alijikuta akiwa na wanawake wawili wajawazito, waliokuwa mahasimu wakubwa, wote wakiishi katika nyumba moja. Hali iligeuka kuwa machafuko yasiyokuwa na mwisho. Siku ya kwanza waliweza kustahimili hali hiyo, lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya ugomvi kuanza. Waliitana majina mabaya, waligombania chakula, walilumbana kuhusu nani alipendwa zaidi, na hata walifikia hatua ya kupigana hadharani. Kano, mwambie huyu mwanamke aache kunipikia chakula. Mimi si mtoto wake. Stella aliwaka. Huyu mwanamke anajifanya kuwa mnyenyekevu, kumbe ni mnafiki. Carolina alijibu kwa dharau. Kila siku ilikuwa ni mizozo isiyokwisha na Kano alijikuta akifanya kazi ya kuwaachanisha kila wakati. Alianza kuchoka. Siku moja, baada ya ugomvi mkubwa ambao karibu ungewafanya wake kwa waume wa jirani waingilie kati, Kano aliamua kutafuta ushauri kwa rafiki yake wa karibu, Ezra. Ezra, naomba msaada wako kaka. Hawa wanawake wananimaliza. Kila siku ni ugomvi. Nimechoka na sijui nifanye nini. Ezra alicheka kwa dharau. Unalalamika nini sasa? Ulipokuwa unacheza na marafiki wawili kwa pamoja hukuona aibu. Sasa umeshajifunga mwenyewe kwenye mtego wako. Kaka, huu ni mzigo wako ubeba. Hivi kweli hakuna suluhisho lolote? Kano aliuliza kwa matumaini. Ezra alimtazama kwa macho makali na kusema, kama ulikuwa na ujasiri wa kuwa na wawili, basi kuwa na ujasiri wa kuishi nao. Utulie, uwasimamie na usubiri mpaka wajifungue. Huna jinsi. Kano alirudi nyumbani akiwa hana jibu. Ukweli ulikuwa mchungu, lakini alipaswa kuukubali. Huu ulikuwa mzigo wake wa kubeba. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yake, alihisi maana halisi ya maneno ukiyavulia nguo maji, huna budi kuoga. Baada ya siku kadhaa za kusubiri, Carolina na Stella walihisi uchungu wa kujifungua kwa wakati mmoja. Walilia kwa maumivu, kila mmoja akihisi uchungu wake mwenyewe, lakini hawakusemezana hata kwa neno moja. Uadui wao haukupungua hata katika hali hiyo ya mahitaji. Kano akiwa hana namna aliwakimbiza hospitalini. Moyoni mwake alihisi msongo wa mawazo, lakini hakutaka kuonyesha udhaifu.
Aliingia kwenye gari huku akijaribu kuwafariji, lakini hakuna aliyemjibu. Walipofika hospitalini, wauguzi waliwapeleka kwenye wodi moja. Muda ulivyosogea, vilio vyao viligeuka kuwa sauti za furaha baada ya kujifungua watoto wawili wa kike wenye afya njema. Daktari alimuita Kano pembeni. Hongera, Bwana Kano. Wake zako wamefanikiwa kujifungua watoto wawili wa kike wazuri sana. Kano alijikuta akitabasamu kwa mara ya kwanza kwa siku kadhaa. Watoto wa kike? Aliuliza huku akishusha pumzi ndefu. Ndiyo, lakini wote wako salama, hakuna tatizo lolote kwa sasa, daktari aliongeza. Kano alifurahi ingawa moyoni alikuwa ametegemea mmoja wao angekuwa wa kiume. Lakini baada ya kuwatazama mabinti hao wadogo waliokuwa wamefungwa kwenye vitambaa vya rangi ya waridi, alihisi moyo wake ukijaa upendo. Carolina na Stella, kila mmoja akiwa na mtoto wake, walitabasamu kwa furaha walipowaangalia. Hata hivyo, hawakusemezana. Uadui wao bado ulikuwa pale pale. Lakini wakati Carolina alikuwa akishangilia ujio wa mtoto wake, Stella alianza kuhisi mwili wake ukiishiwa nguvu. Usiku ulipoingia, Stella alijisikia vibaya sana. Alihisi damu ikiendelea kumtoka na mwili wake ukizidi kuzorota. Kichwa chake kilianza kuzunguka na moyo wake ulijawa na hofu. Alimtazama mtoto wake kwa muda mrefu, kisha akawaza, nikifa, nani atamlea mtoto wangu? Alimgeukia Carolina kwa jicho la pembeni. Moyoni mwake hakumuamini. Alijua Carolina bado anayo chuki dhidi yake. Kama kweli Stella angekufa, je, Carolina angemlea mtoto wake kwa upendo? Au angemtesa kwa chuki aliyokuwa nayo dhidi ya mama yake? Aliona hatari hapo. Aliwaza haraka. Njia pekee ya kumhakikishia mtoto wake maisha bora na salama ni kuwabadilisha watoto. Ikiwa Carolina ataamua kumtendea vibaya mtoto wake, basi atamtesa mtoto wake mwenyewe bila kujua. Na kama ataamua kuwapenda wote, basi itakuwa kheri kwa wote wawili. Alijikokota taratibu na kuwabadilisha watoto bila mtu yeyote kugundua. Alimbeba mtoto wa Carolina na kumpa jina lake, kisha akachukua mtoto wake mwenyewe na kumlaza kwenye kitanda cha Carolina. Baada ya kumaliza, alirudi kitandani kwake, akashusha pumzi nzito, kisha akamfumba macho mtoto wake kwa upendo mkubwa. Mungu, naomba niamke kesho ili nimlee mwanangu. Lakini hakuwahi kuamka tena. Asubuhi, muuguzi alipoingia wodini alishtuka. Alijaribu kumwamsha Stella lakini hakuitika. Alipoangalia vizuri, akagundua kuwa Stella alikuwa amefariki usiku. Wauguzi waliwataarifu Carolina na Kano. Carolina alishtuka. Moyo wake uligubikwa na huzuni isiyoelezeka. Alijihisi kama sehemu ya moyo wake imeondoka licha ya chuki yao ya muda mrefu. Alilia sana kwa sauti na kwa uchungu. Hapana, Stella. Kwa nini umeondoka? Kwa nini umeniacha? Kano naye alijikuta akitetemeka kwa huzuni. Alihisi uzito wa lawama. Kwa nini umeniacha na mtoto pekee yake? Nilikuwa bado ninahitaji uwepo wako. Hakuwa na jibu. Alikumbuka jinsi alivyomchezea Stella na Carolina na sasa mmoja wao hayupo tena. Mwili wa Stella ulizikwa kwa heshima na Kano akabaki na mtoto wa Stella kama kumbukumbu yao ya pekee. Baada ya msiba, Kano alikaa na kufikiria. Stella hakuwa na wazazi, hakuwa na ndugu wa karibu. Mtoto wake alibaki yatima. Kano alijua kuwa mtoto huyo alihitaji mama na mama pekee aliyebaki alikuwa Carolina. Hakuwa na namna. Ili watoto wapate malezi bora, aliamua kumuoa Carolina. Ndoa yao ilifanyika kwa sherehe kubwa iliyoshangaza wengi. Haikuwa ndoa ya mapenzi bali ndoa ya uwajibikaji.
Lakini kwa macho ya watu, ilionekana kuwa ndoa ya mfano, Kano akionyesha kuwajibika kwa familia yake. Carolina, licha ya kuwa na chuki ya zamani dhidi ya Stella, aliwalea watoto wote wawili kama mapacha. Aliwapenda kwa dhati, hata akawapa majina yanayofanana, Fifi na Fina. Watu waliona upendo wake kwa watoto hao wawili na wakavutiwa. Hakuna aliyewahi kujua siri iliyofichwa usiku wa kifo cha Stella. Miaka iliendelea kupita na watoto hao wakakua wakiwa kama dada wa damu. Miaka ilivyozidi kusonga, Carolina alianza kugundua jambo la ajabu: jamii ilimpenda zaidi Fina kuliko Fifi. Kila mahali walipoenda, watu walimsifia Fina kwa akili na urembo wake wa kipekee. Majirani, walimu, hata wageni waliokuwa wakija nyumbani kwao, walionekana kumwelekea zaidi Fina. Lakini jambo lililomuuma zaidi Carolina ni kwamba hata mume wake, Kano, alionekana kuwa karibu zaidi na Fina kuliko binti yake, Fifi. Moyoni, Carolina alihisi uchungu usioelezeka. Kwa nini Fina ndiye apendwe sana? Aliwaza. Hasira na chuki vilianza kuota mizizi ndani yake. Hakujua kwa nini alijihisi hivyo, lakini moyo wake ulianza kumchukia Fina bila sababu ya msingi. Alianza kumbadilikia. Kila siku, Carolina alihakikisha Fina anafanya kazi zote za ndani. Asubuhi nataka nyumba iwe safi, vyombo vioshwe, na usithubutu kukaa hata sekunde moja bila kazi. Carolina alimwamuru kwa sauti kali. Fifi, kwa upande wake, aliendelea na masomo yake shuleni. Alikuwa na chakula kizuri, mavazi mazuri na upendo wote wa mama yake. Lakini Fina, hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba hata wafanyakazi wa ndani walikuwa na maisha bora zaidi yake. Mara nyingi alikosa chakula. "Mama, naomba chakula," Fina alisema siku moja akihisi njaa kali. "Hakuna chakula kwa wavivu. Kwanza kamalize kazi zote," Carolina alijibu kwa ukali. Machoni pa Carolina, Fina hakuwa na thamani. Alianza kumchukulia kama mtumwa ndani ya nyumba yake mwenyewe. Kano alipoona jinsi Carolina alivyobadilika kwa Fina, alijikuta akijiuliza maswali. "Carolina," alisema siku moja. "Kwa nini unamtesa Fina kiasi hiki? Huo ni ubaguzi wa wazi. Haustahili kumfanyia hivi binti yako mwenyewe." Carolina alimsogelea kwa macho yaliyojaa hasira. "Usijifanye umesahau wewe mwanaume," alisema kwa sauti ya dharau. "Mimi na Fina hatuhusiani kwa damu. Binti yangu ni Fifi, si huyo." Kano alishusha pumzi ndefu. Alikuwa amempenda sana Fina na hakuelewa chuki hii ya Carolina ilitoka wapi. Siku moja, baada ya kuchoka na mateso ya kila siku, Fina alimfuata Carolina. "Mama," alisema huku akipiga magoti mbele yake. "Ikiwa nimekukosea, naomba unisamehe. Sijui kosa langu, lakini mateso haya yananifanya nishindwe kuishi kwa amani. Naumia sana mama yangu. Tafadhali naomba unipe nafasi ya kurekebisha makosa yangu." Carolina alimtazama kwa dharau. "Usiniombe msamaha mimi. Nenda makaburini ukamwombe msamaha mama yako mzazi, si mimi." Fina alishtuka. "Mama yangu mzazi? Kwa nini unasema hivyo mama, sio vizuri?" Aliuliza kwa mshangao. Kwa hasira, Carolina aliamua kumweleza ukweli wote kuhusu yeye na Stella kuzaa na Kano hadi kifo cha Stella. Fina alibubujikwa na machozi. "Ina maana wewe si mama yangu?" Alilia kwa uchungu. Carolina alimtazama kwa macho makali. "Hapana. Wewe ni mtoto wa Stella. Yule mshenzi aliingilia mahusiano yangu na mume wangu hadi kupata mimba yako, na usithubutu kunifanya niwe mama yako." Fina alikimbia kuelekea kwa Kano, machozi yakimtiririka. "Baba, ni kweli mimi si mtoto wa mama?" Aliuliza kwa sauti ya uchungu.
Kano alijua hakuwa na njia ya kuficha ukweli. Alimtazama kwa huzuni na kusema, "Ndiyo, ni kweli. Mama yako alikuwa Stella na amefariki tayari." Fina alilia sana. Siku hiyo aliuhisi ulimwengu wake ukianguka. Lakini dada yake Fifi alimsogelea, akamshika mkono na kumwambia, "Usijali, Fina. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Hatuwezi kutengana," alisema huku macho yake yakijaa huruma. Fina alihisi joto la upendo kutoka kwa dada yake. Wao wawili walikuwa na uhusiano wa kipekee, upendo wa kweli wa dada. Maisha yaliendelea kuwa magumu kwa Fina. Alifanya kazi kupita kiasi hadi siku moja mwili wake ulidhoofika sana kiasi cha kudondoka chini na kupoteza fahamu. Kelele zilivutia watu wote ndani ya nyumba. Kano na Carolina walikimbia haraka. "Fina!" Kano alimpapasa usoni lakini hakuitika. "Tumpeleke hospitali haraka," alisema kwa hofu. Walimbeba na kuendesha gari kwa kasi hadi hospitalini. Baada ya muda mfupi, daktari alitoka akiwa na uso wa wasiwasi. "Binti yenu ana hali mbaya. Ameishiwa damu kabisa. Tunahitaji kumpa damu haraka, lakini damu ya aina yake imetuishia hapa hospitalini. Ni lazima atokee mtu aliye na damu inayoendana naye. Mmoja kati ya nyie wazazi wake bila shaka mna damu sawa naye." Kano bila kusita alienda kupimwa. Baada ya dakika kadhaa, daktari alirudi na uso wa mshangao. "Bwana Kano, samahani, lakini damu yako haiendani na ya Fina." Kano alishtuka. "Haiwezekani. Mimi ndiye baba yake. Na kwa bahati mbaya mama yake alifariki huko zamani. Sina namna daktari, binti yangu lazima apone." Carolina aliwaza kwamba damu yake na Fina ziliendana kwa 100%. Alikubali kwa shingo upande na akaenda kupimwa ili amsaidie Fina. Carolina alitoa damu kwa ajili ya Fina, lakini suala hilo lilimshughulisha sana. Moyo wa Carolina ulianza kupiga kwa kasi. Hofu ilianza kumpanda baada ya kutoa damu. Alihisi kama kuna kitu hakipo sawa hapo, hivyo aliomba daktari awafanyie vipimo vya nasaba wanaye wote wawili, Fina na Fifi pamoja na yeye. "Dokta, nataka kipimo cha nasaba kwa watoto wote wawili." Daktari alikubali na watatu hao waliondoka na kuelekea nyumbani baada ya Fina kupata nafuu. Siku iliyofuata, mlango wa nyumba ya Kano ulilia kwa kengele ya mpokezi. Carolina alinyanyuka kwa hofu, akifuta machozi kwa haraka. Alipo barua ya majibu ya kipimo cha nasaba. Alikuwa na hofu kubwa, lakini pia alijipa matumaini kwamba labda matokeo hayatabadilisha ukweli alioujua kwa miaka yote hii. Macho yake yalipita juu ya maandishi kwa haraka, lakini taratibu ulimwengu wake ulianza kuanguka. Fina ni binti yako kwa 100%. Hapana, haiwezekani, alijisemea kwa sauti ya chini, machozi yakianza kumtiririka mashavuni. Aliinua karatasi nyingine kwa hofu, majibu ya Fifi. Fifi hana uhusiano wa kibiolojia na Carolina. Mwili wake ulilegea, akarudi nyuma na kuanguka kwenye sakafu. Kwa sekunde chache, macho yake yalitazama sakafuni kwa utupu. Ina maana amemtesa na kumnyanyasa binti yake mwenyewe. Ina maana mtoto aliyekuwa akimpenda kwa upofu, Fifi, si wake wa damu. Alilia kwa uchungu, akijuta kwa kila kosa alilolifanya. Hakuweza kuelewa ni kwa nini Mungu alimrudishia jambo hili kwa njia hii. Kano alisimama mbele ya mke wake, macho yake yakimwangalia kwa dharau. "Safi sana, Carolina," alisema kwa sauti nzito iliyobeba hasira na maumivu kwa wakati mmoja. Carolina aliinua macho yake yaliyojaa machozi na kumtazama mumewe. "Unajua nini?"
Kano aliendelea, ulidhani unamkomesha mtoto ambaye si wako, lakini Mungu alikuonyesha adhabu uliyoistahili. Ulikuwa ukimtesa Fina, ukimdharau, ukimnyima upendo, kumbe ulimtesa binti yako mwenyewe. Carolina alijaribu kusema jambo, lakini sauti haikutoka. Kano alitikisa kichwa kwa uchungu. Kila siku nilikusihi, nilikuambia umtendee Fina haki, lakini hukusikia. Hukujua kwamba utu ni zaidi ya damu. Ulimpenda Fifi kwa sababu tu ulimjua kama wako, lakini ukamsahau Fina kwa sababu ulimwona wa kupita tu. Lakini sasa uko peke yako. Umeharibu kila kitu. Alipiga hatua kuelekea mlangoni, lakini kabla hajafungua aliishia kusema, Mungu akulipe kwa unyama wako. Carolina alimwangalia Kano akiondoka na kwa mara nyingine alilia kwa uchungu. Usiku huo, Carolina alijikusanya kwa nguvu zake zote na kwenda kwa Fina, akihisi aibu kubwa. Alitamani kurudisha muda nyuma na kufanya mambo tofauti, lakini hakukuwa na namna. Carolina alipiga magoti mbele ya Fina, machozi yakimtoka. Naomba msamaha mwanangu. Naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Sikujua Fina. Sikujua wewe ndiye binti yangu. Tafadhali unipe nafasi ya kuwa mama yako tena. Fina alitabasamu kwa dharau, kisha macho yake yakajaa hasira. Hakuna nafasi ya mwanamke mchawi kwenye moyo wangu, alijibu kwa sauti kali. Carolina alishtuka. Mambo uliyofanya kwangu ni zaidi ya uchawi, mama. Ulininyanyasa kwa sababu gani? Kwa sababu uliniona sifai. Kwa sababu uliniona si wako. Ni mara ngapi niliomba unione kama binadamu, lakini badala yake ukanitesa. Carolina alilia zaidi. Fina alitikisa kichwa. Katika maisha yangu sina mama kama wewe, na ni kweli kuwa mama yangu alikufa. Jua kwamba ulizaa mtoto aitwaye Fina kisha ukamtelekeza. Akimwangalia Carolina kwa dharau, Fina aliondoka zake. Carolina alibaki akiwa amepiga magoti mlangoni akilia kwa uchungu. Carolina alipokuwa bado akilia, ghafla Fifi alitokea. Mama, alisema kwa sauti nzito huku akimkodolea macho kwa dharau. Carolina alitazama juu kwa matumaini kwamba binti yake aliyekuwa akimpenda sana angeweza kumwelewa. Lakini macho ya Fifi hayakuwa na huruma. Wewe ni zaidi ya mwanamke mchawi, mama, alisema kwa hasira. Carolina alitetemeka. Ina maana haya mateso yote aliyoyapitia Fina yalifaa kuwa yangu. Fifi alikata tamaa, machozi yakimlengalenga. Jamani, wewe ni mwanamke wa aina gani? Hakuna mama mzazi ambaye angeweza kufanya ulichomfanyia Fina hata kwa mtoto wa adui yake. Mungu pekee ndiye anajua ni kwa nini aliamua nisitoke kwa tumbo lako, maana najua ningekuwa na maisha mabaya sana. Alisimama kwa dakika chache akimtazama Carolina kwa dharau, kisha akamalizia kwa sauti ya maumivu. Nitaishi nikiwa najua mama yangu alikufa muda mrefu uliopita. Alichomoka kwa hasira huku akilia. Carolina alibaki akiwa amepiga magoti pale sakafuni akiwa mpweke, bila msaada wala upendo wa mabinti zake. Kwa mara ya kwanza maishani mwake alihisi maana halisi ya kuwa mama asiyehitajika. Mwisho. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu tamu sana, najua umejifunza kitu. Tenda wema kwa kila mtu jamani, wema ni hazina kuu, usimdharau wala kumnyanyasa usiyemjua. Karibu sana katika channel yangu ya Summy Short Stories, msiache kusubscribe na wapenda sana.